Bwana Yesu asifiwe dadangu.
Amina.
Amina. Kwa majina naitwa Amina, natokea kanisa la pale Mbugani juu pale. Kiukweli nimekuona toka unafika unapita kule maeneo yale. Ningependa kukushuhudia ndugu yangu ili na wewe uwemo kwenye kundi la watu waliokoka. Unajua katika kipindi hiki binadamu tumejisahau sana na mambo ya dunia. Inabidi sisi kama wanadamu tukiwa Mungu akae ndani yetu, kwamba ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha mambo. Ha? Na ili abadilishe mambo inabidi wewe ukae ndani yake. Na ukikaa ndani yake na yeye atakaa ndani yako. Na moyoni mwako unatakiwa kwanza, dadangu, moyoni mwako umemweka nani?
Moyoni mwangu?
Ndio, moyoni mwako ni nani anakaa, nani ameweka makao, ni nani anaishi moyoni mwako, ni nani uliyemweka?
Sasa kwa sababu umeniuliza. Ah, dada, acha nikwambie tu kweli. Yaani moyoni mwangu mimi. Mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni Juma. Yaani Juma alichonifanyia. Nikapiga chini. Akaja nani huyu? Wanamuita nani? John. John naye nikatulia naye, nikamtuliza moyoni bwana. Nini nini. Naye akaja kunichiti. Nikasema anyway. Potezea. Nikapiga chini. Chini chini kweli. Nikaja na nani huyu wanamuita nani yule mwenye kibanda pale, yule mkaka yule nani mweupe yule. Wanamuita nani? Amza. Ehe. Yaani Amza naye nilisema ananipa pesa nini nini. Na mimi nikampenda nikamweka moyoni, yani miezi mingapi sijui mitatu, sijui miwili. Naye nikaona nichanganya tu bwana, yani sijui nini, sijui ana mademu, sijui babedi aona muona nao anapita nao anarudi nao, nikapiga chini ya bwana. Ngoja tu nifanye mambo mengine. Leo nikakutana na nani? Bonge la bwana, bonge la bwana, yani bwana. Nikasema anyway, sina bwana. Yule nandia Hamza nimezinguana naye. Nikamwambia na mimi hapa nimeshapata. Nikapita naye. Naye akanizingua sijui mkewe ni sijui nini nini, nikapiga chini, yani nikapiga chini kweli kweli. Lakini saa hizi dada yangu, kwa saa hizi moyoni mwangu moyoni mwangu. Moyoni mwangu saa hizi nahisi hamna mtu. Lakini nahitaji ushauri. Nataka uniambie, yani unipe, yani unishauri, yani unishauri. Nitoke na nani? Nitoke na nani? Yani nataka mwanaume mimi, nimechoka yani kukaa hivi hivi. Maana hao sijui 50 hao niwapita nao. Naona bwana ananizingua tu.
Haki ya Mungu, kizazi hiki jamani. Mungu, hebu shuka utuone watu wako jamani. Dadangu, mimi nashukuru tu kwa kunisikiliza. Naomba tu nikuache kwa sababu bado naendelea na huduma. Najua ndo linaendelea. Hey! Hey!
Na mbona nishangaa? Mimi ngombe nishauri, nataka nitoke na mtu.
Dada! Hey! Mungu. Hey!
Kwa dada. Jamani. Dada nishauri basi. Nishauri. Au basi nikatoke na mtoto wa mama mwenye nyumba.
Maneno mweswalelo kama yo nawe pamieto pirodo wewe mimi kama kawaida, mimi mwanzo mwisho. Hii kitaa yote hakuna mtu ambaye anapiga maji, mimi napiga ngaa. Napiga mpaka mtu asema mma. Kwa sababu mimi maisha yangu mimi ni pombe, ishashindikana, nimepinda. Ukininyosha na katika. Mama Mudi, wewe vipi? Mbona umesura barabarani kama John Cena? Umekuwa John Cena? Nakuuliza, umekuwa John Cena? Hebu pisha njiani bwana.
Hapana kakangu, naomba unisikilize kitu kimoja. Kwa majina naitwa Amina, natokea kanisa la pale Mbugani.
Hapa tuko kwenye mambo ya utambulisho, sawa? Naitwa Matumbako, mzee wa ngaa kila kikicha samani. Wewe dada, hebu nisamee, samani. Samani sana. Samani. Samani.
Hamna shida kakangu, naomba unisikilize.
Unampenda unaonekana mimi, lakini hela nimemaliza.
Na wewe ndo umenipenda, umechelewa. Wamekula mabameli huko. Hebu twende. Nitakusaidia. Mimi sio mchoyo mama, ningekupa
Kiukweli kakaangu, nimekuja kushuhudia.
kushuhudia.
Nataka na wewe umjue Mungu, uondokane kwenye mateso hayo.
Ngoja nijishikilie kidogo, maana na stamina kidogo nikusikilize. Stamina, haya. Hebu ongea kidogo nakusikiliza. Niko na kwanza kama askari jeshi. Yes, sema. Samahani, ongea, usiniogope. Usiniogope. Sterling size. Nakusikiliza.
Kaka, naomba unisikilize mara moja.
Yes.
Natamani na wewe umpokee Mungu, umpokee Kristo, umjue kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili na wewe uepukane na hizi mateso uliokuwa nayo hapa. Yaani wewe huoni kama haya uliokuwa nayo ni mateso?
Wewe. Wewe ongea kitu kingine. Hakuna burudani ninayoipata mimi kwenye kama ya pombe dangu, sio ukafika huko. Mimi na familia nalisha. Wanaenda shuleni na shule wanasoma. Kwa hiyo mimi nakunywa pombe zenye akili. Kwanza mimi ni kijana mwenye maendeleo, sawa?
Pombe ni pombe tu kakangu, hamna pombe yenye akili maishani. Kwa nilikuwa natamani yani umpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akubadilishe wewe jinsi ulivyo hivyo.
Hivi mimi nikoje?
Huoni kwamba hayo ni mateso kakangu?
Nikoje mimi? Mbona mimi niko super kabisa. Sasa wewe naona umeshaanza kuchanganywa maandazi na malimao, sawa? Wewe unanipenda shindwa kuongea. Unapita pita njia, wewe sema tu, sema tu mimi mzee wa drugs nimesha kuelewa. Mimi pesa nitakutafutia hata kesho. Leo nimemaliza huko.
Mungu akuponye kakangu. Mungu akuponye. Mimi sipo kwenye mambo hayo, nipo katika kushuhudia.
Hivi nikuulize. Kwa mara ya mwisho mimi nataka nikuambie kwanza. Wewe dada unavyoonekana unafanana na wazungu hivi. Mbona unafanana sana na wazungu? Roho yako itakuwa nyeupe sana.
Amina baba.
Ni maisha ya kuona samani.
Kaka, sasa karibu ibadani siku ya Jumanne jioni.
Unasemaje? Kwenye kikao gani?
Karibu ibadani Jumanne jioni kaka. Mungu natamani akubadilishe kakaangu.
We mama, unataka kunisema tatizo we mama? Mimi masuala ya sema sijui Mungu, sijui madhehebu Ruselani, sijui mani, nimesha sali sana nikaona hamna kitu, bora nipige vitu. Sawa, nimekuwa mpaka kwa walokole, haleluya, hame hame hame, sawa. Yote ile mimi shapitia, usiniletee mambo yako, sawa?
Mungu wangu, naomba unisaidie kwenye hii huduma.
Wewe sikiliza, bado unanitaka eh?
Huduma hii ina matatizo sana.
Mimi hapa nikwambia, nyie mabaridi mmemaliza hela zangu, mmekuja kwa njia nyingine. Sasa mimi hapa nawaambieni, mimi na maisha yangu, pesa zangu ile hamwezi kumaliza nyie, kenge tu nyinyi. Mnasema eti mnakuja kwa njia tofauti tofauti, mnikamate mimi, mnaniweza mimi.
Huduma hii ina matatizo Mungu.
Haya, sawa sawa, mimi nimechoka na mabameji nyinyi. Ndio nyinyi mnakuja kwa njia tofauti. Nimeshajua mmemaliza pesa yangu nyinyi.
Sana.
Mimi sina pesa, nishakwambia. Kama ni mambo ya pesa zangu kunipiga hapo mshachemka, sawa? Mimi masaa 24 napiga vitu vyangu, napo na mali zangu.
Nisimamie Mungu wangu.
Au sio? Wewe huwezi ukasema tu unataka mtu asimama.